Bunge power. Mimi nataka tuongelee hii mambo ya hii tax ambayo mnaizungumzia, mambo ya finance bill. Nataka kusema hivi, naweza kuanzia na hii mambo mnaizungumzia ya VAT. VAT kabla haijakuja hii VAT ili
Willis bwana. Utapiga kelele ukiongea Willis. Uheshimu VC na VC ameshaanza nini?
Proceed, Nganga. Order, let's have order.
Unajua mimi nimenyamaza kwanza, mpige mutete, mkimaliza kuteta tuongee.
Sir, proceed.
Mimi sina maneno. Mimi nasema hivi, mheshimiwa, tuheshimiane tu, ama mimi niachane naye kama tunaheshimiana.
Sir, proceed, Nganga, you have protected.
Unajua hakuna haja ya kututete. Okay, mimi nasema hivi, jambo la kwanza muelewe kwamba Kenya ni yetu na lazima itawale vile ambavyo tunataka. Ni lazima itawale vile ambavyo tunataka, no matter we ni nani. Mambo ya kitu kama VAT, nikianzia kwa hiyo, nakumbuka kwamba ililetangwa na Kibaki 1972 ambayo ilikuwa 2%, ikakuja ikipandishwa mpaka ikafika 18% 2001. 2002 Kibaki alipochaguliwa, 2003 ikateremshwa mpaka 16%. 16% ni kwamba kama uko na 100 ujue shilingi 16 ni ya government, hiyo inakatwa tax. Baada ya hizo vitu zote ambazo zimefanya, imeweka tax zingine mingi mingi. Nakumbuka Mheshimiwa Kamotho na wengine tulikuwa nao tukijaribu kusomesha hii mambo ya tukiwa KTJ, tukisomesha mambo ya tax. Mimi kulingana na vile ambavyo mimi naelewa, nimemulika kwa ukina sana. Haswa finance bill ya last year tulikuwa nao na nikawa na support kwa Jezi wale ambao walikuwa wanajaribu kuipinga kwa hali na mali. Na mwaka huu nimemulika nikaona mahali ambayo amefika. Ikiwa kama wewe ukipata mtoto atatolewa VAT na wewe ni young man, atatolewa, utalipia tax kwa sababu ya mke wako kupata mtoto unalipisha tax. Hiyo ni nje aina gani? Ikiwa kama unataka kutumiwa, umetumiwa pesa na msichana wako ambaye ameenda kufanya kazi China, ameenda kufanya kazi mahali kama Saudia na mahali pengine, akikutumia pesa ni lazima ikatwe. Wewe hiyo serikali imekuwa kama mzazi mwingine. Hebu fikiria watu kama hao unaishi nao namna gani? Mimi sikuwa nahitaji kushinda tukizungumzia mambo ya kitu ambaye hakuna. According to my understanding, Mbadi, John Mbadi, nimekuwa naye ODM for so long time. But mpaka hapo imefika, nimejua ni expert for stealing. Ni mtu ni expert ya waizi. Kwa sababu kama huwezi kupanga vitu kama hizo na unajileta mpaka mbunge la mwananchi uje kuwekelea matako hapo tuongee na wewe, na unajua kabisa ile kitu ambayo unataka tuweka box ili tuibiwe. Basi hata wewe ni mwizi kuliko hao. Kwa hivyo the best way mnastahili kuipinga kwa hali na mali. Amini usiamini, either huwa kama wewe ni either akili pungwani ama uko na mguu ambaye hawezi tembea. Lakini kama unaweza kutembea mwezi ujao, next month but one, tunastahili kuwa sisi wote barabarani tuhakikishe ukweli, licha kushinda hata haitazungumziwa, kwa sababu hiyo ni budget ambayo nataka, ni pay bill ambaye finance bill ambaye inaletwa kunyanyasa Wakenya wa kawaida. Mtu yule ambaye ananyanyaswa ni wewe, alafu unatoa Kiswahili mingi ambaye haitusaidii hata kidogo. For example, kila wakati naambia kwamba ni ukabila, ile kabila ya Mount Kenya, ile ya kabila ya kutoka Lake, hizi ya Western, na saa hii tuko tumechanganyika hapo. Hao watu wa Western kama ni Waluhya, Wajaluo, wa Kisii, tunakuanga nao hapo. Na hatusumbuanangi, na hatupiganangi. Kwani tunakuanga na makabila siku ile ambayo tunapiga kura? Hiyo ni kuonekana sisi ni wajinga sana. Hawa watu ninaona the best way ni kwanza hiyo finance bill tutoe. Na ikiwa atailazimisha tuhakikishe kwamba Kasongo ameenda naye na ule ambaye anakamsupport hata yeye. Kwa wale ambao wanamsupport hao maskini wenzangu, wale ambao tuko hapa hivi wanamsupport serikali, tunawaambia wajaribu kung'ang'ana nao wako hapo hapo juu na tusumbuane nao, lakini hao wako hapa chini tunamalizana hapa kiume. Mungu awabariki.
Aendeshe Peugeot peke yake bila kukuwa na bodyguards na nini. Hakupita hii barabara na Nakuru direct. Alipita chochoro chochoro mpaka hapa State House.
Wakati Moi alipata nafasi ya kukuwa president, mtu wa kwanza kuendorse Moi na akasema